Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na neema hii ya leo tumeweza kukusanyika hapa siku hii ya leo, siku maalum, siku ya mazingira, na tukaweza kujumuika pamoja kwa ajili ya activity hii ya kulinda mazingira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangilia mambo mengi sana. Wakati alipoamua kumuumba mwanadamu, alimpangilia mambo yote ulimwenguni ambayo yatamfanya mwanadamu aje aishi bila ya shida yoyote. Ndio unaona kuna miti, kuna wanyama, kuna wadudu, baharini kuna samaki. Akapangilia mambo yote vizuri kabisa kwa manufaa yetu sisi wanadamu. Lakini kwa bahati mbaya, huyu mwanadamu ambaye amepewa akili ya kuja kutunza haya yote ambayo Mwenyezi Mungu ameweka, yeye ndio amepita kiwango kuliko wengine wote. Uharibifu mwingi wa vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amemwekea kwa manufaa yake, yeye ndiye anavisababisha. Na ndio akasema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, umedhihiri ufisadi bara na baharini kwa sababu ya yale yanayotendwa na watu wanadamu. Mikono ya watu ndio inayotenda haya na inaleta uharibifu huu wote. Sisi wenyewe ambao tumetengezewa na Mwenyezi Mungu, na sisi ndio tunarudi tena tunaharibu yale mazingira. Tunaona hii mvua nzuri ikinyesha ni kutokana na forest, miti yetu ikibakia vizuri. Ardhi itakapokuwa nzuri na kupata rutuba vizuri, ndio tunapanda na tunapanda tunapata vyakula vizuri kwa njia nzuri tu. Lakini mwanadamu hilo hulisahau, akajiwekea shida yeye mwenyewe. Tunasema mfano wa yule pweza. Pweza ukimtoa ukija ukimweka kwenye makaa ya moto, sasa yeye huwa achukua makaa yeye mwenyewe ataanza kujipalilia yeye mwenyewe, ajiunguze yeye mwenyewe. Sasa ndio sisi wanadamu leo tunajipalilia makaa sisi wenyewe ambao Mwenyezi Mungu ametupangia mambo mazuri kabisa. Kwa hivyo leo ni shukurani kwa tumeandaa activity kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mambo mengi. Kuna jambo la kutoa sadaka. Watu wafikiria labda wakishatajiwa sadaka hapa wataambiwa sasa toeni shilingi 10 10 hapa. Katika Uislamu sadaka iko aina nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kalimatun tayyiba sadaka, maneno mazuri yale yanayomuongoza mtu katika maisha yake pia ni sadaka. Ukapita ukatembea njiani ukaona kuna watu wengine lazima wanakula ndizi alafu anatupa tu maganda, hajui kwamba kule mtu atakuja kuteleza akanyage ateleze anguke. Amekunywa pombe yake ile, akimaliza anachukua chupa anavunja tu pale, vigae vinamwaika barabarani, yuenda hajui kumbe kuna mtu atakuja atakanyaga atakatika na ile. Sasa wewe ukaona lile ganda la ndizi limechupwa pale ambalo laweza kumdhuru mtu, ukaliondoa, ni sadaka. Ukaona ile chupa imeangushwa imevunjwa pale, ukachukua ukazoazoa ukatupa ukaweka pale pazuri ili mtu aweze kupita kwa usalama, wewe umetoa sadaka kubwa sana. Kwa hivyo leo tunasema ni siku moja sisi kutoa sadaka. Tukija tukipangilia haya mambo, tukitengeneza hizi bichi, wale wengine kule ambao kule wanashughulika na mambo mengine kule wako katika hali ya kutoa sadaka, na Mwenyezi Mungu anafurahi kwa yale mafunzo ambayo tumefundishwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na sisi tudumu nayo ili tufanye mazingira yetu yawe mazuri, ili tufanye maisha yetu yawe mazuri. Tusijitie katika shida kwa mikono yetu.